Mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Binti na mtangazaji wako katika siku ya leo ni mimi Mary Maria Masawe. Mtazamaji, kipindi cha Binti ni kipindi ambacho kinamwangalia binti kwa namna moja ama nyingine, kuangalia mitikasi yake, kuangalia mapambano yake, kuangalia mafanikio yake, kuangalia kila hatua anayopiga ili kuhakikisha kwamba huyu binti anasimama, anakuwa imara. Na katika siku ya leo mtazamaji, niko katika viunga vya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maeneo ya Mikocheni A. Na siku hii ya leo niko na binti, niko na kijana mpambanaji ambaye yeye ni mshereheshaji, ambaye yeye ni mtangazaji, ambaye yeye pia katika vyote hivyo bado ni mfanyabiashara. Vyote hivi anafanya ili binti huyu aweze kusimama. Niko na Bibi Nancy hapa, naye atatuambia kuhusiana na safari yake ya mapambano mpaka leo amesimama, ni mshereheshaji na pia ni mhamasishaji. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba siku ya leo nitakuwa na Bi Nancy hapa, Nancy Kimaro ambaye ni mwanafunzi, atatuambia kuhusiana na stori yake. Bi Nancy, habari za saizi?
Salama, mzima kabisa.
Mzima. Kwanza umpendeza.
Asante sana.
Nancy, wewe ni nani? Nancy ni nani? Mtu akisikia Nancy Kimaro, nini kimjie kichwani?
Nancy Kimaro ni msichana ambaye ni mpambanaji, anajiamini, anajipenda, anajikubali na yuko tayari kufanya vitu vikubwa kwenye jamii yake kwa sababu hicho ndo ambacho yeye amezaliwa kufanya.
Okay. Nancy, wewe kwa sasa unasoma, unafanya shughuli gani?
Mimi kwanza kabisa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma diploma ya uandishi wa habari, namalizia. Lakini pia mimi ni mshereheshaji chipukizi. Kwa hiyo mwingine anaweza kafikiria labda hanifahamu, lakini mimi ni mshereheshaji chipukizi, bado naendelea kujifunza, lakini tayari nipo kwenye tasnia ya ushereheshaji. Mimi pia ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kujikimu hapa na pale, lakini pia mimi ni mhamasishaji mzungumzaji. Kwa watu wengi wanafahamu kama motivational speakers au inspirational speakers au public speakers. Kwa hiyo hicho ndo hasa nachofanya. Na ninafanya uzungumzaji kupitia taasisi inaitwa Nafanikiwa Inspiration.
Okay. Nataka kufahamu kwamba taaluma yako ya uandishi wa habari uliamua kusoma kwa sababu unataka vinaendana labda na unachokifanya, au ni kitu ambacho kutoka moyoni uliamua kabisa mimi lazima nikasome uandishi wa habari?
Mimi nimesoma uandishi wa habari sio kwa msukumo wa mtu yoyote, wala sio kwa sababu nimeona mtu amefanya nikapenda sana, hapana. Nadhani ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Napenda kujua zaidi kutoka kwa watu, napenda kuhoji watu, napenda kutokea kwenye TV, napenda kusikia kwenye redio. Kwa hiyo hicho ndo hasa ambacho kimenisukuma nisome uandishi wa habari.
Safari yako ya ushereheshaji na uhamasishaji ilianzia wapi? Ni kitu ambacho umekuwa nacho ama ni kitu ambacho ulimuona mtu fulani ukiwa tayari mtu mzima na ukaamua kwamba mimi lazima nifanye hivyo?
Kiufupi tu, safari yangu ya uhamasishaji na ushereheshaji. Actually, uhamasishaji imeanza kabla ya ushereheshaji. Maanake huwezi kuwa MC mzuri kama huwezi kuzungumza mbele ya watu vizuri. Kwa hiyo hasa nilipata hiyo motisha nikiwa shuleni bado. Kutokana na mazingira ya shule ambayo nilikuwa nasoma, ilikuwa inaruhusu wanafunzi wengi kuweza kujiachia, kuweza kuzungumza mbele ya wanafunzi wenzao. Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa ni fursa nzuri kwa kila mwanafunzi kuweza kushowcase, kuonesha jinsi gani anajiamini au kitu chochote ambacho yeye anawaza anaweza kuambia wenzake. Kwa hiyo pale ndo ambapo nilijengeka hasa. Lakini baada ya pale nikakutana na rafiki zangu Wanafanikiwa Inspiration, ambao wao hasa ndo wamejikita huko kwenye kuhamasisha, na wao wanafanya zaidi kupitia shule za sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo wao wakaamua nichukue, lakini pia wakanifunza zaidi mengi hasa ya kufanya wakati unazungumza mbele za watu. Maana kuna mtu anahisi pengine kuzungumza mbele ya wanafunzi ni kitu kirahisi, lakini hata wao ni watu ambao unahitaji skills fulani kuweza kuzungumza nao. Maana mwingine anaweza kazungumza alafu mtu akaambia labda unatuboa au hatukuelewi. Kwa hiyo kupitia Nafanikiwa Inspiration nikajifunza zaidi kupitia timu ambayo nilikuwepo nao. Kwa hiyo nikajua zaidi, ndio hasa hapo manake hiyo ilikuwa tu ni mwaka 2019 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza.
Okay. Umezungumzia habari ya kwamba ulikuwa inspired ukiwa shuleni, ile shuleni ndo akakufanya kwamba ujue kwamba kumbe hichi kitu fulani naweza kufanya. Na katika kila biashara mtu anakuambia kwamba kuna siku fulani sitaisahau niliuza sana au nilipata hasara sana. Niambie, katika safari yako ya uhamasishaji hii ambayo ulianza toka shuleni, ni siku gani ambayo ulisimama ukaongea kitu kweli na wewe mwenyewe ukaona leo nimeongea, ndio kikakupa nguvu ya kuendelea na kuendelea na kuendelea?
Kiukweli kabisa, japokuwa hii tasnia ina changamoto nyingi, lakini ziko mara kadhaa, siwezi kusema mara moja.
Ziko mara kadhaa ambazo nilizungumza mbele za watu na niliona kweli watu wamepata mwitiko fulani, lakini hasa kwa wanafunzi. Tunaenda shule za sekondari nyingi za serikali na za binafsi. Kwa hiyo wanafunzi wana tend kunielewa kirahisi, labda kwa sababu mimi nimetoka tu kuwa mwanafunzi au pengine kwa sababu ni mwanafunzi. Kwa hiyo hasa kwenye shule za sekondari ndo ambako nimeona mwitiko ni mkubwa zaidi, kwa sababu pengine rika zinakaribiana na vitu kama hivyo.
Kadhaa nimekusikia ukizungumza kuhusu Nafanikiwa Foundation. Nataka nifahamu kwamba Nafanikiwa Foundation ni foundation ambayo wewe umeanzisha au ulijiunga na hiyo foundation baada ya kugundua kwamba una kipaji cha kuhamasisha watu.
Nafanikiwa Inspiration ni taasisi ya mshereheshaji hapa Dar es Salaam ambaye anafahamika sana, anaitwa MC Ndimbo, lakini pia ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUCE. Yeye ni mwalimu, kwa hiyo ameona atumie taaluma yake kufikisha ujumbe kupitia taasisi na hasa kwa wanafunzi. Kwa hiyo Mwalimu Ndimbo aliniona kwa sababu walikuja Nafanikiwa Inspiration, walikuja shuleni kwetu kuhamasisha kama ambavyo wanaenda shule zingine. Kwa hiyo mimi nikavutiwa nao na nikaweka uthubutu, nikawaambia kwamba natamani kufanya kile ambacho nyinyi mnafanya. Kwa hiyo wakaona sio vibaya kwa sababu pia ni msichana na by that time walikuwa wanahitaji mdada katika taasisi. Kwa hiyo ikawa njia rahisi mimi kuweza kujiunga nao.
Okay. Yeah. Umeongelea kuhusu Nafanikiwa Foundation. Nataka kufahamu kwamba wewe kama binti umekumbana vikwazo gani ambavyo sehemu gani ulishindwa kupita au ulipenya kwa shida kwa sababu tu wewe ni binti?
Kama nilivyoelezea mwanzoni, hasa changamoto ilikuja kwenye jinsia, yani kwa sababu tu mimi ni msichana, lakini pia kwa sababu nina umri mdogo. Kwa hiyo mara kadhaa nikienda kuzungumza mbele ya audience ambao ni wana umri zaidi yangu, inakuwa kidogo changamoto wao kuweza kupokea ujumbe, kwa sababu wanaona kama vile huyu binti mdogo atatuambia nini sisi tumeona vitu vingi kabla yake. Kwa hiyo inakuwa changamoto kama hizo, lakini hasa zaidi ni vitu vya kawaida, manake katika kila kitu ambacho mtu anakifanya huwezi ukasema hichi ni shida na hichi ni shida na hichi ni shida, manake wewe haujajiwekea nafasi nzuri ya kukua au kufahamu vitu vingi kwa sababu tu unaona ni changamoto. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara, jinsia lakini pia umri.
Umeniambia kwamba wewe umeingia katika tasnia ya habari. Ni mtu gani ambaye unamhusudu sana katika tasnia ya habari na katika ushereheshaji ambao umeingia na katika kuhamasisha watu, motivational speaking? Ni watu gani ambao unahusudu sana ambao ukiwaangalia unasema lazima nifike sehemu fulani, lazima nifike pale?
Watu ni wako wengi sana kwenye tasnia ya habari, tasnia ya ushereheshaji. Kumtaja mmoja mmoja inaweza ikawa ngumu, lakini wapo watangazaji wazuri ambao tunawafahamu, wamefanya kazi muda mrefu, lakini pia wanapendwa na watu wengi na wanaaminika pia. Kwa hiyo nadhani kitu cha msingi zaidi ni mtu kufanya kazi yake nzuri, lakini pia watu wakuamini kile ambacho unakipeleka kwao. Kwa hiyo mimi nawatazama watangazaji wengi kwa kweli, siwezi kuwamaliza kuwataja nikisema niwataje, lakini pia hata washereheshaji wako wengi sana, ukianzia na watu ambao wanafanya nao kazi.
Umesema kwamba unatakiwa ukubali mafanikio, yani umeongelea katika hiyo engo. Nataka nifahamu kwamba ni wakati gani ambapo ulifika mahali ukasema da, yani mimi naona kama vile sifiki nakoenda. Nataka uniambie bana ni sehemu gani ulifika ukakwama sana ukasema yani kama vile sijioni vile, yani vipi ulifika ukatamani kukata tamaa uache kabisa lakini ukaendelea?
Inatokea kwa kweli, inatokea. Huwezi kusema kwamba we kila muda tu unakuwa una moto wa kufanya kitu fulani hauchoki, sio kweli. Nyakati hizo zimefika zaidi ya mara moja na ni kawaida kabisa, na nadhani kitu cha muhimu hasa sio wewe kuweza kukata tamaa moja kwa moja. Kitu cha muhimu ni wewe kuanguka na kuweza kusimama. Kwa hiyo nadhani kama ni kuanguka tu, nimeanguka mara nyingi. Mara nyingi sana kuna fursa nimezikosa kwa sababu ya umri, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Zipo hizo fursa ambazo nimezikosa, lakini pia kwa sababu ya matakwa binafsi ya mtu, mtu anaweza akakunyima kwa sababu pengine wewe hujatimiza kile ambacho yeye anakihitaji kwenye vitu mbalimbali, sio tu kwenye uhamasishaji au ushereheshaji, hata kwenye fursa zingine za kibiashara. Hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo ukiweza kuvifahamu utajua jinsi ya kuweza kuenenda navyo katika kila siku ya maisha yako.
Okay. Ukiwa unapitia hivyo vitu, ukiwa unataka kuanguka na unasimama, ni mtu gani ambaye wewe unamkimbilia ama ni kitu gani ambacho wewe kinakusukuma kwamba endelea, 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 au unaongea na mtu au unafanya nini ili kuhakikisha kwamba yani hukati tamaa, unaendelea mbele? Kuna watu huwa wanalia, kuna watu wengine wanajifungia, kuna watu wengine wanaamua kulala, wengine wanasoma kitabu, wengine wanasikiliza muziki, wengine wanakimbia. Lakini nataka uniambie wewe unafanya nini kitu ambacho kinakusaidia kukusukuma mbele uende, uende, uende?
Inatokea kwa kweli, inatokea. Huwezi kusema kwamba we kila muda tu unakuwa una moto wa kufanya kitu fulani hauchoki, sio kweli. Nyakati hizo zimefika zaidi ya mara moja na ni kawaida kabisa, na nadhani kitu cha muhimu hasa sio wewe kuweza kukata tamaa moja kwa moja. Kitu cha muhimu ni wewe kuanguka na kuweza kusimama. Kwa hiyo nadhani kama ni kuanguka tu, nimeanguka mara nyingi. Kila mtu anapitia hiyo stage ya kukata tamaa. Mimi sio kwamba sina watu wa kuweza kuwafikia, nina wazazi wangu, nina watu ambao nafanya nao kazi, nawaamini watu wangu wa karibu, lakini kabla sijaenenda kwa hao watu, kitu cha kwanza ambacho najikumbusha mimi mwenyewe ni kwamba kwa nini nimezaliwa hapa duniani. Nadhani kila msichana au kila kijana akifahamu purpose yake, kusudi ambalo yeye amezaliwa kufanya hapa duniani, nadhani kukata tamaa haitakuwa ni kitu ambacho cha kusema kwamba nikikata tamaa ndo basi nimeishia hapo. Mimi najua kwa nini nimezaliwa. Sijazaliwa bahati mbaya na wala sijazaliwa kwa ajili ya, yani ili mradi tu kwamba nimezaliwa au nipo tu na exist. Najua kwa nini nimezaliwa na najua kusudio langu hapa duniani. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kuweza ku overcome kile ambacho nakipitia. Kinaweza kikawa kigumu au kinaweza kikawa kirahisi. Lakini wapo watu ambao nawafikia, hasa wazazi wangu. Mimi ni mtu ambaye nadhani kwamba wazazi ni watu muhimu na ni watu ambao wanaweza kukusaidia, wakakushika mkono. Wazazi wangu ndo namba moja, lakini pia watu ambao nafanya nao kazi.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika Binti na niko na Nancy Kimaro kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo leo tunazungumzia safari yake ya mafanikio mpaka hapa alipofika. Yeye ni mshereheshaji, pia ni mhamasishaji na mfanyabiashara. Umeongea kwamba wewe ulikuwa inspired sana ulivyokuwa shule, lakini kuna kijana yuko amekaa anasema kwamba yeye hana mtaji. Nataka uniambie kwamba rasilimali ya kwanza, nguvu ya kwanza ambayo anatakiwa awe nayo mtu ili asonge mbele, ili aende katika anachotaka kufikia katika malengo yake ni nini?
Mtaji wa kwanza ambao mtu anatakiwa awe nao ni akili yake. Unajua watu wengi sana wanadhani kwamba pesa ndo kila kitu, au wanadhani kwamba akikutana na watu ambao wanafanya kitu fulani vizuri, labda mtangazaji mkubwa au mfanyabiashara mkubwa, anadhani na yeye kwamba ndo atatusua katika hicho kitu, lakini haiko hivyo. Mtaji wa kwanza ni wewe mwenyewe. Utambue thamani yako, ujue kitu gani unakitaka, lakini pia uweze kujua namna gani ya kuenenda katika kile ambacho unataka kukifikia. Maanake unaweza ukawa ndio tayari umeshajitambua, lakini haujui unataka nini. Kwa hiyo nao ni swala lingine. Kwa hiyo mtaji wa kwanza kabisa ni kichwa chako, jinsi gani unavyokipangilia, unaenda vipi kwenye maisha yako ya kila siku.
Familia ina mchango gani katika kuhakikisha kwamba kijana anasonga mbele, katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa anafuata kipaji chake, katika kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unasonga mbele? Nataka uniambie kwamba familia kama familia au watu wanaokuzunguka wana mchango gani katika kumwagilia kipaji chako mpaka kiweze kukua?
Jamii kiujumla ina nafasi kubwa sana katika kumsaidia kijana au binti kuweza kufikia malengo yake. Kwa upande wangu mimi nimeshuhudia hiyo kuwa kwamba ni sababu kubwa, yani kwamba familia na jamii kwa ujumla. Kwa sababu nadhani unaweza ukawa una pesa au unaweza ukawa umepewa fursa, ila bila support ya watu wewe huwezi kufika sehemu yoyote, kwa sababu unahitaji watu ambao wataelewa kitu ambacho unakifanya, lakini pia watakufundisha. Maana kuna muda utakuwa unakosea, watakuelewesha na vitu kama hivyo. Familia ni kitu cha kwanza. Vijana wengi, mabinti wengi wanapitia vikwazo vingi sana na hawana watu wa kuwarejea, kuwaambia matatizo yao, kuwaambia changamoto zao, kwa sababu familia zao wanadhani pengine wanachokifanya ni kitu ambacho sio kizuri au kitu ambacho baba na mama hawajakifurahia. Kwa mfano, mimi mwenyewe ni moja kati ya mfano hai ambao nilipata changamoto kupitia wazazi wangu wawili kuweza kuelewa kile ambacho nataka kufanya. Inaweza ikawa tu ni mwanzo pale, lakini unahitaji kuweka msisitizo ili wazazi au familia ikuelewe. Kwa hiyo baada ya muda fulani kuonesha consistency, kurudia rudia, wazazi wakawa wameelewa. Lakini pia jamii ambayo inakuzunguka, unaishi vipi na watu, hicho nacho ni kitu cha muhimu sana. Unaweza ukawa unaishi na watu vibaya kwa sababu haujui kwamba watu ni mtaji mzuri sana kuweza kukusaidia wewe kufika katika mafanikio yako. Kwa hiyo watu ni mtaji mzuri sana, jamii kwa ujumla.
Nancy, nataka uniambie kwamba katika Nafanikiwa Foundation ambayo umeniambia, wewe kama kijana ambaye umeshapiga hatua fulani, uko katika hiyo organization tayari, katika hiyo foundation, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba unamnyanyua binti mwenzako, unamnyanyua kijana mwenzako, ili na yeye akikuangalia wewe aweze kujua kwamba na mimi nitafika sehemu fulani? Je, huwa unatoa training au huwa unaongea na vijana? Ni nini ambacho unafanya katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza kina Nancy Kimaro kama wewe?
Kupitia Nafanikiwa Inspiration kwa kweli imekuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kuwafikia mabinti wengi, tukizungumzia mabinti. Na kama nilivyokuambia pale mwanzoni kwamba Nafanikiwa Inspiration mimi pekee ndo binti pekee katika timu ambayo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mtoto wa kike ana nafasi nzuri. Niko peke yangu, lakini tukiwa tumeenda katika shule au vyuo au sehemu yoyote ambayo tunaenda kufanya kazi, wakiona binti kuna kitu ambacho kinabadilika, wanaanza kuona kwamba kuna nguvu kubwa ndani ya msichana. Kwa hiyo kupitia Nafanikiwa Inspiration tunapokuwa tunaenda katika shule za sekondari, hasa mimi natumika kuzungumzia vitu ambavyo vinawahusu mabinti moja kwa moja. Kwa hiyo mabinti wanahitaji kusikia kitu cha tofauti kupitia mimi. Lakini pia wengi wana tend kuniona kama mimi ni mkubwa kwa sababu wanakuwa hawategemei kama msichana wa umri kama wa kwangu au wa rika kama la kwangu anaweza kusimama pale mbele na kuwaambia kitu fulani, kwa sababu wao wanajua kwamba inabidi awe mtu mkubwa zaidi. Lakini kupitia Nafanikiwa Inspiration kwa kweli tumeweza kufikia mabinti wengi, lakini pia tunaandaa event mwezi wa 10 nadhani au mwezi wa 11 kwa ajili ya wasichana ambayo itakuwa inaitwa Girls Talk, ambayo itakuwa inahusisha mabinti peke yao. Kwa hiyo pale itakuwa ni fursa nzuri kwa mabinti kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kupeana changamoto na vitu ambavyo wanapitia katika maisha yao kila siku.
Na mtazamaji, leo hii nilikuwa na Nancy Kimaro kutokea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, ambaye yeye ametupa safari yake katika kuwa mshereheshaji, mhamasishaji na pia mfanyabiashara. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza vitu vingi sana kutoka kwake na utachukua nafasi hii katika kuhakikisha kwamba unasimama ewe binti kokote pale ulipo. Nancy, mmeniambia Nafanikiwa Foundation ni foundation ambayo iko na imeshasajiliwa kwa serikali na kila kitu. Unaweza tukawapataje Nafanikiwa Foundation?
Nafanikiwa Inspiration unaweza ukawapata kupitia Instagram kama @NafanikiwaInspiration, lakini pia mimi mwenyewe napatikana kama Official Nancy Kimaro kupitia Instagram, lakini pia ukinitaka kama mshereheshaji napatikana kama MC Nancy Events.
Na mtazamaji, hii ndio Binti na huyu ndio Nancy Kimaro kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kupitia yeye na utaanzia hapo hapo ulipo. Amesema kwamba mtaji wa kwanza sio pesa, mtaji wa kwanza ni akili. Akili ndio mtaji mkubwa ambao unapewa bure na Mwenyezi Mungu. Basi utumie. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mary Masawe, mpaka wakati mwingine, asante kwa kutazama Binti.